Asifiwe. Nimesoma maandiko mawili, maandiko yote yanazungumza jambo moja.
Hello, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, kanisa la FPCT KALIUA Tabora tunapenda kukuhabarisha, kufahamisha na kukujuza kwamba sasa tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la FPCT KALIUA TBR, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube.
Ninaposema nazungumzia habari ya mamlaka. Leo tutakwenda kujifunza habari ya nguvu ya mamlaka, nguvu ya mamlaka zipo hapa duniani na nguvu ya mamlaka ambayo Yesu anayo. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Tumesoma habari ya katika Marko, inasema Yesu wakati anatoka ng'ambo nyingine kuingia ile ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, inasema akakutana na mwanaume mmoja.
Inawezekana ndo mara yako ya kwanza kusikia habari njema kama hii. Bonyeza alama ya kengele, kusubscribe, kulike na kushare ili kuendelea kupata kila kinachoendelea mjini Kaliua.
Ukisoma katika huyu mtu, ukisoma katika Marko, ukisoma pia katika Mathayo ameandikwa.
Kubwa zaidi, tunakukaribisha katika ibada zetu kila Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kanisa letu linapatikana mkabala na stendi ya mabasi mjini Kaliua, upande wa magharibi.
Mathayo amesema alikuwa wawili, ukienda mwingine anasema walikuwa. Kwa hiyo kuna watu watatu walioandika huyu mtu kwa namna tofauti.
Mungu akubariki.
Biblia inasema, lakini Biblia inasema inamzungumzia huyu mtu, kila mmoja alivutiwa na jambo lake, namna ya uandishi. Lakini mimi leo nataka tuzungumze kwa Marko tu. Marko anazungumzia alikuwa ni mtu mmoja. Biblia inasema huyu alikuwa na mateso mengi, yeye alikuwa na mapepo, yale mapepo yalimtesa. Yeye alikuwa anakaa, makao yake yalikuwa ni makaburini. Biblia inasema ndugu zake, wakati anaendelea na mateso hayo, Biblia inasema watu walikimbia, watu walishindwa namna ya kumsaidia kwa sababu ya ule uwezo aliokuwa nao wa kimapepo, ule uwezo aliokuwa nao ambao mapepo yalikuwa ndani mwake. Biblia inasema alijikatakata, alijikatakata kwa mawe, alikuwa na vidonda mwili mzima, alikuwa na mateso makali, lakini ndugu zake wakataka kumsaidia, walishindwa kwa sababu ya ile pepo ambayo ilikuwa ndani mwake. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Biblia inasema akateseka, akaendelea na mateso, mateso. Biblia inasema akaendelea na mateso, ndugu zake walishindwa, wale viongozi wa serikali walishindwa, kwa sababu zile nguvu zao zilikuwa na mipaka yao, kulikuwa na mipaka, hawakuweza kusogelea. Yeye kijana huyu alikuwa na nguvu kuwashinda wao, walimshindwa. Nataka nielezee hiyo kisa kidogo ili nilete somo linavyoelezea. Biblia inasema aliendelea kuweko pale usiku na mchana, alikaa katika yale makaburi duniani na mbinguni. Mamlaka zote za dunia zina mipaka yake, lakini jioni ya leo ninayo mamlaka isiyo na mipaka. Ukishasema jina la Yesu, mapepo yanatimuka, wagonjwa wanapona. Oh, jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Haleluya. Jioni ya leo mipaka ya mamlaka za wanadamu zina mipaka. Mamlaka za kimapepo zina mipaka. Jioni ya leo katika mji wa Katoro ameingia mwanaume Yesu mwenye mamlaka yote ya kuzimu, mamlaka yote ya magonjwa, mamlaka yote ya dhambi. Amekuja kwa ajili yako. Ukikubali leo, pokea mamlaka ya Yesu, uwe na uzima, uwe na baraka. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Iko mamlaka ya Yesu isiyo na mipaka. Mamlaka za wanadamu zina mipaka yake, zinakuja, lakini mamlaka ya Yesu iliyo nayo haina mipaka. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Tumekuja kutangaza hayo mateso yanayo yana mipaka yake. Uzinzi ulionao una mipaka yake. Mapepo ulionayo yana mipaka yake. Dhambi ulizonazo zina mipaka yake. Lakini linalo jina lipitalo majina yote. Jioni ya leo ni jina la Yesu tulilopewa wanadamu, ni jina linalookoa, ni jina lenye uwezo na mamlaka zote. Litaponya shida yako, litaponya ugonjwa wako, litasamehe makosa yako. Biblia inasema akashuka chini, akapiga magoti, akasema tuna nini na wewe?
Lakini Yesu akauliza, wewe ni nani unaponiuliza namna hii? Akano Yesu, sisi ni jeshi. Lakini nasema Yesu, ukisoma mstari inaendelea, akamwambia wewe pepo, chomoka. Kwa sababu ya mamlaka ya Yesu, inasema yale mapepo yakachomoka. Yalipomchomoka yule kijana akawa mzima. Jioni ya leo katika mji wa Katoro ameingia Yesu ili aje akomeshe mateso ya watu, ili aje akomeshe magonjwa, ili aje akomeshe mapepo. Jioni ya leo yuko Simba wa kabila ya Yuda. Yuko mahali hapa, ugonjwa wako utakoma, mateso yanayo ninayo Simba wa kabila ya Yuda, mwenye mamlaka zote, mwenye uwezo wa kuponya, mwenye uwezo wa kusamehe. Nimesoma vitabu vyote. Uzuri wangu mimi nimesoma vitabu viwili. Nimesoma kitabu kingine nikasoma kingine. Hakuna mwanaume aliyejidai akasema nimepewa mamlaka. Ni mwanaume mmoja peke yake, ni mwanaume Yesu peke yake aliyesema nimepewa mamlaka. Na akasema jambo lingine, hakuna mtu anaweza kwenda kwa Mungu pasipo njia yake. Hakuna. Ni mwanaume mmoja, ni Yesu Kristo.